Utamaduni wa amani kiuhalisia ndio unaoleta mshikamano na maendeleo kwa jamii na serikali kwa ujumla. Hayo yameelezwa na katibu mtendaji kutoka Jumuiya ya Amani, Ukweli na Uwazi Zanzibar, Ali Musa Mwadini, wakati akizungumza na Zinjibar TV huko ofisini kwake kwa Alinatu Kariakoo mjini Unguja.
Akisema na mimi aina amani inaanza na mimi, it means yule mtu kashaelimika. Kwa hivyo anajua kwamba naamini amani, amani lazima itokane na moyo, amani hailazimishwi. Sasa ukishaiamini, ukituona sisi watu watano tuna kapu za mawe, wewe utatutizama upande, utaona wale wanavunja amani tu. Utatuona nini? Utatudharau. Wale wanafanya nini? Wanavunja amani. Kwa sababu umeyaona yale matendo tuliyoyakabili pale hayaendani na amani unayojua wewe. Kwa hivyo tufikie mahala hapo, ndo tunatafuta, ndo goal ya organization yetu.
Mkuu wa utawala Juma Saidi kutoka jumuiya hiyo ameelezea kuwa haikuwa rahisi kupata vijana wengi Zanzibar kutokana na uelewa mdogo wa elimu ya amani.
Zanzibar hii tumejitahidi kufungua vilabu vya amani na tuna kiasi ya vijana wengi hapa kwetu ambao tunakuwa nao katika shughuli za amani. Haijakuwa kitu rahisi kujenga vijana wakawa wengi kwa sababu uelewa bado ni mdogo, lakini tunajitahidi sana.
Mosi Alichapa ni mjumbe wa Jumuiya ya Amani, Ukweli na Uwazi. Kwa upande wake naye alikuwa na haya.
Na amani ulimwengu mzima inatakiwa, kwa sababu hata wenzetu vikosi vya ulinzi wamejiandaa zaidi, hasa kwa sasa hivi wamefunga mikanda zaidi baada ya vile walivyofunga tundu moja, sasa wameingiza nyingine ya pili, ili kutaka amani na utulivu. Na ndio maana hata viongozi wetu wa nchi, chama na serikali, wanaposimama muda mwingi, lengo kubwa ni kunukuu amani na utulivu.
Jumuiya ya Amani, Ukweli na Uwazi Zanzibar imeanzishwa mwaka 2009 na kusajiliwa mwaka 2010 kwa lengo la kutoa elimu kuhusiana na suala la amani nchini, na katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu wamekuwa na harakati mbalimbali za kutoa elimu juu ya kuilinda na kuitunza amani ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili wa mwanzo kupata habari zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.